Siku moja baada ya watu watano kuuawa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa GSU katika eneo la Angata Barrikoi, Transmara, kaunti ya Narok, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wamezuru eneo hilo na kutangaza mabadiliko ya uongozi wa usalama. Katika mkutano wa amani uliofanyika eneo hilo, wakazi walisisitiza kuwa hawataondoka kwenye mashamba yao kama walivyotakiwa na wawekezaji wa kampuni moja iliyonuia kujenga kiwanda cha sukari. Haya yamejiri huku kundi la wazee wa jamii ya Masai likijitokeza na kudai kuwa shamba hilo ni la jamii yao. Ken Gachuhi anaarifu.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda eneo la Angata Barrikoi, Transmara, kaunti ya Narok, wakazi wakiomboleza mauaji ya wakazi watano waliopigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa GSU siku ya Jumatatu. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wakijipata kikangoni kuhusu mauaji hayo.
Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu.
Alipigwa wenzetu risasi tukiwa na hawa kama makuku, mpaka mtu anaua ng'ombe, na hakuna makosa tumefanya. Tunaambia hii shamba ni yetu, nani mpime?
Mauaji hayo yalifanyika baada ya wawekezaji wa kiwanda cha sukari kinachohusishwa na watu mashuhuri serikalini kuwasili eneo hilo wakiandamana na masorovea wa serikali kwa nia ya kuweka upya vikingi vya mipaka kwenye shamba la ekari 6,300 licha ya amri ya mahakama kusitisha shughuli zozote kama hizo.
Tunaomba haki ifanywe, na hata wakati haki inafanywa, ile ujumbe ambayo imetoka Angata Barrikoi ambao wanataka ufikishe Nairobi ni kwamba hawasongi na hawasongi na hakuna mahali wanasonga.
What the public is asking for is justice, fairness. And I think that is what the national anthem imeweka. Yeah? Haki iwe ngao na ulinzi wetu.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akishutumiwa kwa taarifa yake kuwa mzozo huo ni kati ya jamii mbili.
Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area.
Haya yamejiri wakati idara ya polisi imehusishwa na mauaji ya kiholela katika maeneo tofauti ya nchi, Inspekta Jenerali Kanja akiahidi haki kwa waliouawa Angata Barrikoi.
Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea. Tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin huyo utoe hapa, peleka huko kwako headquarters huko.
Ken Gachuhi, KTN.
Dental Tips brought to you by Sensodyne.